Hizi mnazopewa leo, Mheshimiwa Waziri atakuja kwenu kuzungumza nanyi. Haya ndiyo maisha. Hati ndiyo maisha. Ukishakuwa na hati we ni tajiri. Ukishakuwa na hati unakopesheka. Ukishakuwa na hati unaringa, unazungumza, una pesa. Hati ni pesa, hati ni nyumba, hati ni mali, hati ni maendeleo, hati ni maisha. Leo hii ukienda benki, kama hutaki kuomba, unataka hela shilingi ngapi? We muonyeshe meneja wa benki tu, unamwambia unaona hii hati nilionayo tayari una zaidi ya milioni 30, hujasema unataka ukope shilingi ngapi. Tofauti na mtu mwenye eneo hekari 100, hekari 50, hekari 20, eneo halijapimwa, hana hati. Tofauti yake ni kubwa sana kwa mtu mwenye miguu mitano tu, lakini ana eneo lina hati.
Nichukue fursa hii kuwataka na kuwasihi Watanzania wote kote kwenye mikoa yote 26 ya Tanzania bara ambapo zoezi la urasimishaji linaendelea kulipia na kuweza kuhakikisha wanapimiwa na kuhakikisha baada ya kupimiwa wanafuatilia kupata hati zao ili waweze kumiliki maeneo yao kwa hati na thamani ipande, na kwa kauli ya mkuu wa wilaya, hati ndiyo maisha. Lakini la pili, niwapongeze kamishna msaidizi wa ardhi na wataalamu wenzake wa ardhi kwa kufanya kazi ambayo tumeshaiagiza ya kufanya kliniki za ardhi na kupongeza sana. Kliniki hizi zinamsaidia mwananchi, kwanza zinasogea karibu zaidi na makazi yake, kwa hiyo zinampunguzia usumbufu. Lakini la pili, zinafanyika hadharani. Mwananchi akija hapa anapata huduma mpaka anamaliza. Akija siku ya pili anakuja kuchukua hati yake. Na umenijulisha kwamba kwa kliniki mnaoanza leo na mtafanya maboresho hapo baadaye, mtajitahidi mfanye kama mnaofanya kwenye maeneo mengine. Mwananchi akifika hapa apate huduma zote mpaka apate hati yake aondoke nayo. Hiyo ndiyo kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini hiyo wenyewe mnaona, kamishna, sio kila mtu ana akili ya kwamba mimi na wewe ya kwenda kwa ofisi ya serikali. Mwingine akiona jengo la serikali tayari moyo wake haumpi. Mle ofisini kwako kuna vyumba vingi, akiingia mle ndani anaweza kujisikia tu kama anaonewa, lakini watumishi wako naamini waadilifu. Wako wengine mmoja wawili sio waadilifu. Akishamuingiza mzee kama mwenyekiti wa kitongoji hapa ofisini akafunga mlango, anaanza kumtisha mzee, hapa inatakiwa kiasi fulani, ili isaidiwe kamishna na kiasi fulani. Kumbe kamishna watu hatahitaji gharama yoyote. Na Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mwaka wa fedha huu wa 23/24 amepunguza gharama za kumiliki ardhi za kuandaa hati kwa 50%. Kama ilikuwa inatakiwa utoe shilingi 50,000 kupata hati, sasa utatoa shilingi 25,000. Dogo hilo, dogo hilo.
Kubwa kubwa.
Lakini tunapofanya kliniki hizi, kamishna msaidizi, inamsaidia mwananchi kuwa na amani, anahudumiwa peupe kabisa. Na tumeanza maboresho pale Dodoma. Tumeanza Dodoma kuandaa ofisi ya One Stop Center, lakini tunajitahidi ofisi zetu nyingi za ardhi inapowezekana, basi ziwe ni ofisi zile wanaita za Kijapani za kuwa wazi. Mwananchi akiingia anahudumiwa na afisa huyu, anatoka enda kwa afisa mwingine, mambo yote yanafanyika hadharani, kupunguza urasimu na ile mianya ya kumfanya mwananchi ajisikie mnyonge kufungia sehemu ambayo anaweza kumshawishi mtumishi akaanza kushawishi vitendo vya rushwa na kumfanya mwananchi akimbie kumiliki ardhi yake.